Ambapo washirika watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya kanisa ambalo linalotazamia kurudi kwake Bwana. Basi wakati huu tutakwenda kuliweka hili jiwe la msingi wakfu, alafu tutamalizia yale yaliyo mbele yetu. Kabla tujaweka, tutakwenda kuomba. Baba, tunakushukuru, tunakwenda kuweka wakfu jengo hili, amini, tunaweka jiwe la msingi hili mahali hapa ambapo kazi yako imeshaanza kwa ajili ya kujenga jengo ambalo Mungu utakutana na watu wako wenye shida mbalimbali. Naomba Bwana katika jina la Kristo Yesu, na wote tuseme amen. Sasa kwa mamlaka niliyopewa kama makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunakwenda kuliweka jiwe hili la msingi mahali hapa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu waseme amen. Tutamalizia pale, halafu tutasoma jiwe hili la msingi. Makanisa yajengwi kwa miti na mawe na manyasi peke yake, bali watu walioamini ndio wanaofanyika mahekalu ambayo Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Wote kwa kujiweka sisi wenyewe wakfu kwa Bwana na kwa dhabihu na huduma ya jengo, tunaweka jiwe la msingi la kanisa la Tanzania Assemblies of God Kinondoni Revival Church katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mtazamaji, tayari kama ambavyo amemsikia makamu askofu ameshamaliza kuweka jiwe la msingi na amemshukuru Mungu pia.
Basi jiwe la msingi Kinondoni Revival Church, jiwe la msingi la kanisa limewekwa na Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023. Limewekwa wakfu na makamu askofu mkuu kwa niaba ya Dr. Barnabas Mtokambali. Baba, tunakuhimidi, tunakutukuza. Sante kwa sababu kazi hii Bwana ni kubwa, lakini mahali hapa ulipachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba litajengwa kanisa kwa ajili ya kukuabudu wewe. Naomba Bwana watu wanaoendelea kujenga, na leo tumekusanyika tuungane pamoja nao. Na sasa Bwana tunatangaza ya kwamba jiwe la msingi limewekwa wakfu rasmi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkutano wote tuseme amen.
Vigelegele na shangwe kwa Bwana Yesu jamani.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Mtazamaji wa NY TV, tayari uwekwaji wa jiwe la msingi umeshawekwa na aliyeweka ni makamu wa askofu kwa niaba ya Dr. Barnabas Mtokambali, na ameombea, na tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kimeenda vizuri na sasa wanarudi ibadani, wanarudi kanisani ndani kwa ajili ya kuendelea na ratiba ambayo iko mbele yetu. Mungu akubariki sana, endelea kubaki na NY TV kwa kinachoendelea kwa sasa hivi.
Nimsaidie kumtangazia. Asante, karibu Dr. Magesa.
Imeenda sawa wote. Haya, hiyo picha itoke kwa sawa. Haya, tuwe tunamaliza tunatoka, wanabaki hatu hao wageni rasmi.
Kama kiongozi wa kisiasa, ulipopata mwaliko wa kuja kwenye nyumba ya ibada na kuna chagizo ambalo limefanyika hapa, nini kilikufanya usisite kuweza kufika hapa?
Kihistoria na katika maisha yangu siku zote nimemwamini sana Mungu. Na naamini sana ulazima wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu wote kama binadamu bila kujali dhehebu. Nimepata kuchangia na kushiriki ibada za madhehebu mbalimbali ya dini ya Kikristo na hata yasiyo ya Kikristo. Nimewahi kushiriki katika vile vile ibada za Waislamu na kuchangia katika shughuli mbalimbali za Uislamu, kwa sababu ninaamini katika Mungu na naamini wote tunapaswa kushirikiana kumshukuru na kumtukuza Mungu aliye mmoja. Kwa nilipopata mwaliko wa kuja katika tukio la leo siku sita, nilikwazwa kidogo na ratiba yangu ilivyokuwa na wingi wa kazi zangu na safari zangu. Kwa hiyo nikawa sina uhakika sana kama ningeweza nikapata fursa ya kushiriki. Lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, mipango yangu mingine niliyoipanga ikapanguliwa na Mungu alivyopenda yeye mwenyewe, hadi kujikuta nimeingia katika ibada ambayo kwa kweli sikutegemea ningeifika mpaka jana. Lakini kwa miujiza yake Mungu akanitoa nilikokuwa safari, nikafika usiku, nimeweza kushiriki leo. Namshukuru Mungu kwamba nimeshiriki na Wakristo wenzangu, kumshukuru Mungu na kumtumikia Mungu. Haijawahi kuwa tofauti na baraka kazi yote ya kumshukuru na kumtukuza Mungu. Ndiyo mama.
Asante sana. Neno moja kwa viongozi wenzio kuhusiana na hii hali ya kushiriki kwenye matukio yanayohusu ibada, lakini pia kutoa michango kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Nimesema ndani ya kanisa na ninasema tena kwamba kuna msemo ambao unaota mizizi siku hizi wanaosema kwamba tutenganishe ibada na siasa. Si kweli. Siasa ndio mzizi, ndio maisha yetu ya kila siku, lakini ibada na Mungu ndio muumba wetu wote. Kwa hiyo kama tunamwamini kwamba kuna Mungu katika dunia hii na Mungu anapatikana kupitia dini mbalimbali, au anafikiwa au mafundisho yake yanapatikana kupitia dini mbalimbali, hatuwezi kutenganisha Mungu wetu na ibada ama tukamtenganisha Mungu wetu na siasa. Kwa hiyo hata siasa nazo ni za Mungu wetu. Mungu ndio muumba wa kila kitu, ardhi na watu wote na vitu vyote vijazavyo, ikiwemo siasa. Kama unamkiri Mungu, huwezi kusema kwamba siasa si sehemu ya Mungu. Mungu ni muumba, ni omnipotent, yuko kila mahali kwa kila hali. Kwa hiyo hata ndani ya siasa kuna Mungu, ndani ya maisha ya ndoa kuna Mungu, ndani ya maisha ya utumishi wote wa kiserikali, wa kijamii kuna Mungu. Mungu yuko popote. Kwenye hali ya hewa kuna Mungu. Kwa hiyo huwezi kwa wakati wote kusema kwamba kuna tukio lolote la kidunia la kibinadamu ambalo linaweza ukalitenganisha na Mungu. Na Mungu anawakilishwa kupitia ibada. Nakushukuru sana.
Asante sana, uwe na wakati mwema, nimefurahi sana kukuona.
Asante sana. Nakushukuru sana sana.
Amen. Mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana kwa muda wako. Umeacha mambo yako mengi, umeendelea kufuatilia kutoka hapa kanisani Kinondoni Revival Church, na leo ilikuwa ni uwekaji wa jiwe la msingi, lakini pia umeweza kuona watu wakitoa ahadi zao, wakichangia, na umeonekana ushirika wenye baraka sana mbele za Mungu. Mimi sina la ziada, nikushauri tu subscribe YouTube channel yetu kwa sababu tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakuwa tunakuletea kila itwapo leo. Langu jina naitwa Esther John, sina la ziada kwa leo. Kwa heri.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV. Kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.